Habari watazamaji wa kipindi chetu, kipindi ni Street Tour na mimi ni Profesa ndani ya channel ya JBK Film Global, moja kwa moja kutoka hapa Vancouver nchini Canada. Kuwa wa kwanza kupata vipindi vyetu kwa kutembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, bila kusahau YouTube channel yetu, subscribe, comment and like. Leo nina ujumbe kwa serikali yangu ya Tanzania bwana. Niko hapa ndani ya Edmonds Community Center. Endelea kwa pamoja nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Edmonds Community Center ni kituo cha jamii kilichomo katika kijiji cha Burnaby ndani ya British Columbia. Kinahudumu kama kitovu cha burudani, shughuli za kitamaduni na ushirikiano wa kijamii. Na hapa tutaangalia huduma zinazopatikana katika kituo hiki ni kama zifuatavyo. Hapa tunaona kuna gym kwa ajili ya mazoezi ya kujenga mwili, kuna mabwawa ya kuogelea, kuna kumbi za michezo mbalimbali ya sanaa na ufundi, kumbi za mikutano, unaona bana, pamoja na shughuli za wazee na vijana wa rika zote. Lakini pia kituo hiki ni msingi wa jamii ya Edmonds, kikikuza mshikamano na ustawi kati ya wakazi wa eneo hili. Na hapa tunaona kuna michezo ya watoto kama inavyoonekana, na hapa wanakuja watoto kutoka sehemu tofauti tofauti. Lengo ni kwa ajili ya kuja kutuliza akili zao na kujifunza vitu vipya kama watoto. Ndio maana tunaona mataifa ya wenzetu watoto wao wanakuwa kidogo akili zao ziko vizuri sana, sio kwa sababu ya ulaji na vitu vingine kama hivyo, hapana. Ni kwa sababu serikali imeandaa mipango na mikakati kama hii kwa ajili ya kuwajenga watoto na kuwaongezea uelewa, kwa sababu wanapokuja sehemu kama hizi wanapata kukutana na watoto wenzao, wanajifunza vitu vipya, wanajifunza tamaduni mpya. Hapa wanakuja watoto kutoka jamii mbalimbali, na pia community kama hizi zipo kwa ajili ya kila mtu kuja hapa kujifunza na kuona ni kwa namna gani watoto wanaweza kupata uelewa zaidi, kukutana na wenzao, kujifunza mambo tofauti tofauti. Umeona bwana. Kwa hiyo mimi sina mengi zaidi ya kusema tu, community kama hizi zipo kwa ajili ya kuisaidia jamii na kuweza kuipush katika mambo ambayo ni ya kimsingi na yenye tamaduni. Endelea kuungana pamoja na mimi tukiangalia katika upande wa sehemu zenye vizimba vya kukaa. Hapa tunaona vituo vya jamii ni sehemu za mikusanyiko ya wenyeji, wageni pamoja na mikutano ya umma, sherehe mbalimbali, na hivyo kuimarisha ushiriki kwa jamii ukiwemo michezo, sanaa pamoja na matukio ya kitamaduni, na hivyo kusaidia katika kuboresha afya ya mwili na akili. Na kwa upande mwingine vinatumika kama sehemu za kukutana wanajamii, kushirikiana na kujenga mahusiano, na hivyo kuimarisha hisia na mshikamano wa kijamii. Kama unavyoona vizimba vya watu kukaa vipo vya kutosha kwa ajili ya watu tofauti tofauti kutoka kila sehemu ya dunia. Kama unavyoona maeneo haya kwa ajili ya watu kuja kukaa na kutafakari mambo yao baada ya uchovu wa siku nzima katika majukumu ya kikazi pamoja na shughuli za kijamii mbalimbali. So eneo hili linakuwa wazi kuanzia saa 11 kamili asubuhi mpaka saa 4 kamili usiku, na hapa tunaona wageni tofauti tofauti wa rika zote kama wazee, vijana pamoja na watoto na watu wa marika yote wanakuja mahali hapa kwa ajili ya kufurahi, kuburudika. Kama unavyoona kuna familia tofauti tofauti ziko mahali hapa, na hii ni community center kama inavyoonekana bwana. Lengo la kuwaletea makala hii ni kuhimiza serikali yangu ya Tanzania kujenga vituo kama hivi katika miji mbalimbali, mfano Dar es Salaam, Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Morogoro, Mwanza pamoja na Mbeya. Pia nipongeze serikali yangu kwa kuwa mfano hai katika jiji la Dodoma ambapo wameanza ujenzi wa sehemu za jamii kupumzika pamoja na bustani nzuri za kupendeza katikati ya miji yetu. Mfano hapa tunaona kuna Magufuli City, ni mradi ambao unaendelea bwana katika nchi yetu. Na sasa ambatana na mimi nikupeleke kwenye sehemu ya michezo mbalimbali. Hapa tunaangalia michezo kama basket, tennis pamoja na mazoezi ya cardio, ambapo vyote hivi vimejengwa na serikali ya kijiji cha Burnaby bwana, ili kurahisisha upatikanaji wa nyenzo au miundombinu ya mazoezi kwa wote, hata kwa wale wananchi wa kipato cha chini wasiokuwa na uwezo wa kulipia gym na maeneo ya kukodisha. Hivyo serikali ya kijiji hiki imefanya yote haya kwa ajili ya wananchi wake katika kusaidia kuimarisha na kukuza ustawi wa jamii.
Bora ya watu wa kijiji hiki cha Burnaby bwana. Kama unavyoona bwana, mbele yangu ni maeneo ya michezo mbalimbali. Kushoto kwangu ni tennis court na kulia kwangu ni basketball court kama unavyoona. Kuna jamaa kwa mbali pale akicheza mpira wa kikapu. Pia kuna sehemu nyingine nyingi za kufanyia mazoezi ya cardio, na haya yote husaidia kuboresha afya ya akili pamoja na mwili bwana, kama unavyoweza kuona. Na leo niko hapa kama profesa, lengo ni kukuonyesha na tukitazama ni kwa namna gani bwana facility kama hizi zilivyokuwa na faida kubwa katika jamii hii na nini mchango wake na zinasaidia vipi katika kuiboresha jamii hii bwana ya kijiji hiki cha Burnaby. Lengo la serikali hii kujenga miundombinu hii sio kwa sababu kwa ajili ya watu kuja kupiga picha na kukaa, hapana, ni kwa ajili ya watu kuja hapa na kufurahi, kufanya mazoezi. Mwenye kutaka kufanya mazoezi afanye mazoezi. Lakini kitu kingine ambacho kimenivutia katika eneo hili ni urahisi wa kuingilika katika hili eneo. Unaona bwana, hapa mtu yeyote anakaribishwa kuingia hapa kuja kufanya mazoezi. Kikubwa ni kufuata sheria, unaona, na taratibu zilizowekwa katika eneo hili. Unaona bwana, kama unavyoona upande wa pili hapa, njoo nikuonyeshe, hizi ni sehemu nyingine za kufanyia mazoezi. Sijui ni mazoezi ya kitu gani, lakini njoo nikuonyeshe tuweze kuangalia kimoja baada ya kingine na tuone ni kwa namna gani hivi vitu vinatumika katika kufanya mazoezi. Hapa tunaona facility kama hizi hapa kwa wale wenzangu na mimi wazee kufanya mazoezi ya kukimbia, kutengeneza mazoezi ya miguu, kuna kupanda na kushuka. Hapo tunakuja kuna sehemu kwa ajili ya kufanya mazoezi ya push up kama hivyo unavyoona. Mimi nakuonyesha tu, kama unavyoona, mimi nakuonyesha taratibu ni kwa namna gani hivi vifaa vinatumika. Hii ni kwa ajili ya kujivuta. Unaona bwana, ya kama unavyoona hapo unajivuta safi kabisa. Lengo ni kuboresha na kuweka mwili katika hali ya usafi na ukakamavu. Kama mimi unavyoona bwana, si watu wa cardio. Tuko hapa na sehemu nyingine hii kama unavyoiona pia ni sehemu za mazoezi. Zote hizo unazoziona hapa ni facility kwa ajili ya mazoezi, na hizi ni kwa wale ambao kama tulivyosema awali, wale ambao hawana uwezo wa kwenda kulipia gym, watu ambao wana kipato cha chini. Unaona, kwa serikali imeandaa miundombinu kama hii kwa ajili ya kila mtu. Umeona bwana, Hata wale wenye uwezo, wasiokuwa na uwezo, mnakaribishwa kuja hapa kufanya mazoezi, kukaa. Kwa mfano unaweza kuwa umekuja na familia yako, watoto wanacheza kule, unakaa umetulia, unawatazama. Unaona, kama hujisikii kufanya mazoezi, unaweza kuja ukapumzika kwenye mabenchi kama haya, ukakaa bila mtu yote kukubuguzi wala changamoto ya aina yoyote ile. Unaona, umekaa hapa na familia yako, watoto wanacheza kule, unaona, unaangalia tu kwa ustaarabu mzuri sana. Kwa hiyo jamani, miradi hii ni mizuri sana. Unakaa zako hapo, unatulia, unachukua simu yako, unaweza ukawa unachati kistaarabu kabisa bila shida wala changamoto ya aina yoyote ile. Mazingira ni mazuri sana bwana. Angalizo langu kwa serikali yetu bwana, miradi kama hii tuifanye katika nchi zetu, ni vitu vinavyowezekana, tuvifanye, vinawezekana kabisa. Tuna maeneo makubwa, unaona, na tuna viongozi ambao wanaweza kusimamia na mambo kama haya yakafanyika. Kwa hiyo guys, niseme tu niwakaribishe sana na tuendelee kuwa pamoja nasi katika vipindi vyetu. Asante.